Mashabiki wa Yanga they have to be very smart.
Aha.
Yes, wanapaswa kuwa smart sana kwa sababu hii dhana ya uonevu ambayo inaingizwa inaonekana kama ni mtaji wa watu binafsi. Yeah, mtaji wa watu binafsi kutengeneza mazingira kuonekana kama Yanga kila siku inaonewa. Umeelewa? Lakini tunachokiona hapa ni mapungufu ya uongozi, ni mapungufu ya utaratibu. Sawa, viongozi wamekosea, eh? Lakini kinachopelekwa nje Yanga inaonewa, si umeelewa?
Inakuwa ni tofauti.
Na hapa mashabiki wanatumika kuonyesha kama Yanga inaonewa. Kwa hiyo they have to be very smart.
Kabisa.
Yeah.
Na ndio hicho ambacho nilikisema mwanzo.
Yeah.
Kuna vitu vingine hatupaswi kuingia navyo kichwa kichwa. Inabidi tutulie, tufuate kanuni na taratibu.
Kabisa. Yeah.
Pale na mtu mwingine yoyote walipeleka wao wenyewe Young Africa wachezaji 12 na wakapewa leseni, wakapokea kwamba hizi ndo leseni za wachezaji wetu 12 wa kimataifa, na wakafanya sasa kama wamefanya usajili wao wa kimataifa na wachezaji hao, sio?
Ndio.
Lakini what happened mwisho wa siku, siku ya mwisho ya usajili, Young Africa wanakuja na mchezaji mwingine wa 13. Ndio maana nilisema hapa mwanzo kwamba kuingiza kwenye system unaweza kuingiza tu, issue sio kuingiza kwenye system. Unatakiwa kuingiza wangapi? Yaani wewe unasajiliwa kusajiliwa wangapi? Wewe unaingiza, unathibitishwa. Wamethibitishwa tayari 12 na leseni zimetoka.
Sema kanuni.
Unamuingiza wa 13. Sasa mimi sijui hapa, sijui Yanga wanatakaje.
Inaenda kinyume na kanuni.
Issue ni kanuni tu.
Yaani kanuni.
Inatakiwa sasa tuissue leseni ya mchezaji wa 13 ili wawe 13. Ndio hapo TFF wanaposema hatuwezi kumaccommodate huyu kwa sababu nyinyi kwa matakwa ya kikanuni mshaweka 12 na leseni tumesha wapa.
Hivyo haiwezekani. Nimeshatoa. Mimi nadhani hilo limekaa vizuri na limeisha.
Simple tu, wala hakuna kuchukiwa wala hakuna kuonewa, kwa sababu wala TFF hawakuwa sehemu ya nyinyi wakati mnaleta majina 12, mlileta majina wenyewe, mmekaa mmetengeneza majina yenu, hawa hapa 12 mmeleta bana, ndo hawa ndo hawa, tukupeni leseni, tupeni.
Ni utaratibu na kanuni.
Mshapewa leseni, mkafanya usajili mwingine, mnaleta wa 13, mnasema oh, tunaonewa. Sasa tunaonewa vipi? Mnaonewaje wakati huu ni wa 13 na kanuni inataka 12? Sasa nani anakuonea? Na kusema oh, mara katibu sio asubiri kikao. Yaani hili ni swala la kusubiri kikao hili. Sasa maamuzi ya kutumia akili yatakuwaje kama hili swala la kusubiri kikao? Haya ni maamuzi ya kutumia brain tu, hahitaji kikao cha mtu wote. Jamani, nyinyi tunataka 12 na tulishawapa leseni. Huyu wa 13, huyu hatuwezi kumaccommodate. Full stop.
Jambo limekaa sawa sawa. Mimi na tubaki na kanuni tu inavyosema.
Mbele.
Ila